Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, jamii yote, madhehebu yote, kuna jambo moja nataka nizungumze hapa, kwa sababu kuna mazingira ambayo tunayaishi ambayo haleti ladha hata kidogo. Kwanza nataka niwape action moja. Muonekano wako sio matendo yako, wala matendo yako sio muonekano wako. Waweza kuonekana wewe umevaa vizuri, lakini tabia yako tofauti kabisa. Au unaweza kuonekana kwamba wewe umevaa tofauti, lakini matendo yako ni mazuri kabisa. Sasa kuna tabia moja, wengi wao tunakimbilia kupata uzuri bila kuangalia athari yake. Kwa mfano, kuna tabia moja tumeshajijengea sisi vijana, tena vijana wengi sana, rafiki zangu wapo, jamaa zangu wapo, na nyinyi wazazi ambao mko nyumbani, naliona hii tatizo. Kijana leo hii anatoka, ima aende sokoni, ima aende kutembea, kesho anamuona binti, na hao mabinti ambavyo hawana haya, anamuona binti kwanza anakuwa ni demu kabla nimeona kale kademu. Akitoka hapo anakafuatilia ama anamfuatilia, anakuwa sijui si ndo mchumba. Akishakuwa mchumba, kinachofuata na kuwa mke. Bomu likilipuka humo ndani, kinachofuata inakuwa ni lawama juu ya lawama. Na kibaya zaidi ukute huyu anayefuatilia hana yakini ya dini, hana chochote kile, hata kama kitu kina madhara ya aina gani hawezi akazingatia. Hili kitu ambacho kinaleta shida sana. Vijana wengine hataki kushauriwa, bwana, huyu mwanamke mwache, huyu ni hatari, lakini anakwambia kipenda roho. Unamwambia kijana, jamani, huyu usiende, huyu atakuja kuharibu formula ya maisha. Lakini kijana anasema baba, huu ni utandawazi. Zamani nyinyi mlikuwa na tabia ya kuchaguliwa, sasa sisi tunajichagulia. Hii ni kanuni ambayo kama mimi na jamii kwa ujumla kweli tunakuta tunapata familia ambazo si bora, kwa sababu sisi tumechukulia mazingira ya utandawazi. Utandawazi umetuharibu kabisa, na ni misingi ambayo tunaiona. Kama hauna dini, kama hauna yakini, wallahi wa billahi thumma wa taulati, tunaharibikiwa na tunaharibikiwa sana. Angalieni jamii tunavyoishi leo hii, mpaka lafu zetu tumeshazibadilisha. Unakuta baba yako anamuita dingi, mshua. Maana yake ni nini? Ana pesa, ni mkongwe, ni kisiki, ni nini? Hata kumuita babangu mzazi. Mbona yeye hajawahi kukuitaga kwamba kandege, kapusi, kanyau? Alikuita mtoto.